Hi guys, hi guys.
Wale watu
If you're new here, my name is Lydia Safi.
wale watu ambao wenye wana work mahali kuna couples, watu wageni especially ifikia wale watu wageni, be very careful, be very careful na hao Waititu.
My people in Gulf call me Secretary wa Gulf, you understand? And if you're new here, guys, subscribe and share and like and comment. And guys, feel free to comment down below. Na muniambie anything you guys want me to cover, any story you guys want me to talk about, we gonna cover it.
Kuweni careful na hao Waititu. Hii mambo ya kusema ya kwamba ati oh, mi madam yangu anielewi, Waititu ndo ananielewa, sijui huku kuja huku kuprove nani anakuelewa nani akuelewi.
Ama namna gani? So guys, today's story, actually today topic it's all about watu wangu wa Jedid.
Ulikuja huku kufanya kazi, and huyo mtu mwenye akuelewi, huyo shetani anakupigia kelele kila siku, huyo ndo unafaa kumwambia ile kitu ambacho kenye unataka.
Kama wewe ni Jedid, hebu sikiza hii story kwanza ndio tuendelee guys. Mm-hmm.
Hata kama yes ni pesa yako unatoa, wacha kushinda umepelekea Waititu kila wakati. Kama ni kitu unataka kule Bakala, patia madam, madam handover kwa Waititu. Kama hakuna Waititu, ata handover kwa driver, wale ambao wenye waliangukiwa kuna madriver. Hii kimbelembele uko nao, unaona Waititu anatoka alafu unakimbia, nimesahau kitu fulani, uko baba yaba. Please acheni, hata kama mnaelewana aje, hata kama madamu yako anafurahia aje, please acha huyo tu kisirani, huyo ndo unafaa kwenda kumwambia madam, nahitaji kitu fulani, na uhandover pesa kwake yeye.
So guys, tukiendelea na hii story, actually guys, tukimaliza kuongea we gonna put the full story ndo muende muisikize vizuri. Sasa kama wewe ni Jedid, watu wangu, saa zingine kujipendekeza ama kuongea na Waititu hainanga shida, you understand? Sasa zingine pia kutoongea pia hainanga shida. And sometimes tunasemanga nini, inategemea na kitu gani yenye unaongea, you understand? For example, hata kama unaweza ambia boss nilikuwa nataka kubuy simu, haina shida, you understand? We mwenyewe unajua ni distance gani mmeachana na unamwongelesha aje, na kumwongelesha kila saa kila saa pia sio mzuri. Let me give you a story. Mimi nilifikanga Gulf mara ya kwanza, walikuwa wananiambia anything you want tell me, yani watu wananiambia kila kitu unataka niambie. Mama akaniambia, Waiguru akaniambia kila kitu yenye unataka ambia Waititu. And I was like, si wewe ni dem, you understand? Sasa ikafika mahali Waiguru akaendanga mambo ya France, mimi nikabakingi tu pale na mshosho sister ya Waititu na Waititu ye mwenyewe, you understand? Sasa ikafika mahali sikukuwa na chakula, nikaambia mshosho, mshosho akaniambia tell Waititu atakupea. Mimi kidogo kidogo nikaenda kwa sister yake kufanya kazi, nikaambia sister yake, we sina chakula. Sister yake akaniambia umeongelesha nini brother yangu? Nikamwambia we mimi nimeogopa nitaanza aje, you understand? Sasa akaniambia okay, don't worry, nitaambia brother yangu, you understand? But at the end of the day aliambianga by the brother yake. Brother yake akaniambia nini? Mimi ukitaka kitu niambie. Ikafika mahali nikasema mimi we ati nisiambie sister yake. Ikafika mahali sasa mimi nikasema time tuko na yeye peke yetu, nikitaka kitu nilikuwa nachukua karatasi naandika. Naandika misa mimi nilikuwa nataka chakula, you understand? Ndio aniachie pesa hapo. Sasa ikafikanga mahali at the end of the days ikianza kusonga ndo akaanza kufanya nini, wananipea mshahara na pesa ya chakula. Sasa ilikuwa inafikanga mahali kama Waititu Waiguru hayuko, kama kitu ya nyumba yao imeisha, mimi nachukua karatasi naandika. Nitaandika niekelee pale jikoni pale, you understand? Ye mwenyewe atakuja apatane na hiyo karatasi, ni either apige picha, aangalie na aende, you understand? Sasa ikafikanga mahali mshosho angekuja kwa nyumba yake apate hiyo karatasi, ananiambia Shufi Mili, mbona umeandika hii karatasi? Nikasema we, hii nimeandikia mister vitu zenye zimeisha kwa nyumba. Sasa mtoto alikuwa ananiangalianga na ananiambianga tu wewe crazy you good, you understand? Sasa ikafikanga mahali mimi nikiongelesha Waititu ni kama mamake ndo ameniambia eti go tell Waititu hivi na hivi, ama sister yake ameniambia go tell brother yangu hivi na hivi, but mimi na yeye kuongea alikuwa anajuanga mimi na yeye hatupelekani, hatupelekani kabisa, you understand? Mpaka ikafikanga mahali mtoto alikuwa ananiambia oh, mama, babangu ni mzuri, najua babako ni mzuri, najua madam pia ni mzuri, but mimi siwezi jipendekeza, yani siwezi, yani hiyo nilikuwa nasema tu siwezi, you understand? Let me give you a story. You understand? Kuna time Waititu aliendanga na hiyo time sasa mimi nilikuwa mgeni hata sijamaliza 3 months, simu yangu kuja karibika. Nikapea driver nikamwambia wewe ndio nitengenezee simu, utaniambia ni bei ngapi, mimi nikupee pesa upeleke. Driver alikataa kwenda kutengeneza simu. Nikamwambia simu yangu iko hapa. Akaniambia we nimepea Waititu. Nikamwambia sasa mbona ulimpea Waititu? Mbona ungeniregeshea mimi? Ndio tuanze kugombana na driver kwa Kiswahili, ini English ingine yenye hata tuelewake, akiniambianga you want anything ambia mister. Mimi siwezi fanya kitu yoyote yenye unataka kunituma bila mister kujua, you understand? Nikasemanga okay, sasa hii ndio mambo. Nikafika mahali mimi nikatuma mtoto wake. Mtoto wake pia akaambiwa ambia Milly aniongeleshe hivi na hivi, and I was like we ndio mimi ndio hiyo. Kuna siku moja amekaa pale kwa sofa na watch TV. Nikasema excuse me Waititu, nilikuwa nataka unitengenezee simu yangu. Sasa sikuwa najua place yenye mtu anaendelea kutengenezanga simu. Akaniambia I was just waiting for you kuniambia kitu kama hiyo, you understand? Is it so hard for you to talk to me?
Ikafika mahali nikasema okay, it's fine. Basi ikafika mahali kuongea na waongee na wao ile kidogo kidogo. Ndio unaweza muongelesha, hata afadhali muongeleshe basi mbele ya Waiguru kama wamekaa. Saa zingine nilikuwa naenda nawaongelesha kama mbele yao. Afadhali waambie kitu the same mbele yao, mwenye atasikiza asikize, mwenye ata ignore ignore. At the end of the day umewaambia pamoja. Ndio kuongea na Waititu sio mbaya, we mwenyewe chunga.
Wale watu ambao wenye wanawak mahali kuna couples, watu wageni especially, ifikie wale watu wageni, be very careful. Be very careful na hao Waititu. Kuweni careful na hao Waititu. Hii mambo ya kusema ya kwamba ati oh, mi madam yangu anielewi, Waititu ndo ananielewa, sijui huku kuja huku kuprove nani anakuelewa nani hakuelewi. Ulikuja huku kufanya kazi. And huyo mtu mwenye hakuelewi, huyo shetani anakupigia kelele kila siku. Huyo ndo unafaa kumwambia ile kitu ambacho kenye unataka. Hata kama yes ni pesa yako unatoa, wacha kushinda umepelekea Waititu kila wakati kama ni kitu unataka kule Bakala. Patia madam, madam handover kwa Waititu. Kama hakuna Waititu ata handover kwa driver, wale ambao wenye waliangukiwa kuna madriver. Hii kimbelembele uko nao, unaona Waititu anatoka alafu unakimbia, nimesahau kitu fulani, uko baba, yaba. Please acheni. Hata kama mnaelewana aje, hata kama madam yako anafurahia aje, please acha. Huyo tu kisirani, huyo ndio unafaa kwenda kumwambia madam nahitaji kitu fulani, na uhandover pesa kwake. Yeye mwenyewe ndiye ata handover pesa kwa nani? Kwa sababu the more ukianza hivi, hujajua huyu, hujasoma huyu mama vizuri. You never know pale mbele atakuja kupangia nini. And it's good sometimes hata tukifanya vitu, saa zingine hata uliza. Kuna wanawake pia they're like kila kitu hata ikiisha kwa nyumba unasikia anakwambia uliza baba, ambia baba. It's good muonyeshe pia na wewe ukuwe mkali. Mwambie kwa nini unaniambia kila kitu ikisha niambie baba, in case of anything happen, ama huyu ni bwana yako, you know, there's some way wewe naye pia unafaa kuongea. Ndio in case hata kama atakuja kueleza kwambie oh, kuna wakati sijui nini, uko na hiyo proof ya kumwambia there is a time I used to complain, I used to tell you vitu zikiisha unanisukuma kwa baba, na nikakwambia ukaniambia mafi mushkila. Hadha baba, hadha huwa wanapenda kusema oh, hadha baba, kwa sababu hawa mama ulala sana. Unapata saa zingine wanalala, maybe wa baba ndio wako pale, you know, baba ndio wako pale, so kitu yote ikiisha unajipata maybe umeambia baba, maybe saa zingine watu ni wadogo waezi wakafikisha ripoti, unaelewa? So you really need permission kwa mama. Usiropoke tu kila siku ati juu niliona ulikuwa umelala. These people, they don't think ati juu niliona ulikuwa umelala so I have to talk to no to the husband. Atakugeuzia nini ingine kenye hujaiona, unaona? So it's good be friend na huyo demon, huyo demon, huyo mwenye unasema ho huyo hapana, huyo ndo unafaa kuwa friendly na yeye. Na sijasema friendly uende mkae chini mkunywe gahawa ama sijui uanze kumpigia stori za kwenu A up to Z. Sijasema kitu kama hiyo. Nimesema friendly kia kikazi na pia boundary. Okay? So hii kierere ambaye kenye naona hawa watu hawa Jedid hawa mko nayo, please stop. Wacheni kabisa. Kama hujapewa any ruhusa ama unaona kwa sababu kuna watu wengine wanafanya au hawa watu wengine wanafanya ama bibi wanakuja kukuambia, please stop listening to people. Kuna watu wamekaa huku na pia wameelewana na mabosi wao na wanajua kujihandle. Wewe umefika huku hata hujajua kujihandle, hujui hii inapaswa kufanyika aje, hii ikitokea inapaswa kufanywa aje. You know, you're still new, you know nothing. For now, play safe. Play safe, fanya kazi yako. Mambo mingi, you know, achana tu nayo kabisa. Mambo mingi na Waititu, achana nayo, itakuletea shida. Ati umekosa pad unakimbia unamwambia, sijui umekosa nini unakimbia unamwambia, unampatia pesa. Hand that money. You know. Na kama atakusukuma kwa baba, make sure uko na proof ya kutosha kabisa. Like umwambie mimi venye unashinda ukinifanya umenisukuma kwa mzee wako. Kuna wale mabibi they are like they don't care. You know, anakusukuma kwa mwanaume wake. Enda umwambie. Hata saa zingine chumvi imeisha kwa nyumba, unapata badala yeye amuongeleshe, mwambie you are the husband. Niliwaambia venye utaingia kwa nyumba ya Mwarabu siku ya kwanza, venye utamtreat, venye utamuonesha this is wrong, this is wrong, this is no, this is no. Na kusema no ya Wakenya, hii no yenu unasema no alafu dakika mbili unalipuka sasa tena unaanza inakuwa yes. Una act, it's bad. Watu ukisema kitu no, let it be no. If you're tired, Umechoka, enda pumzika, ikue hivyo mpaka kesho. Hata usingizi ikiisha pale kwa blanketi, jifunike, kaa kule ndani mpaka kesho. Stop saying no, alafu tena baadaye unakuja unasema yes. Leo anakwambia twende mahali fulani, unasema no. Kesho kakikwambia unasema yes. Wacha kukua hivi hivi, na ndio maanake wengine pia tunakaliwa na pia tunatumiwa vibaya. So be very smart, ujue what to do at the right time. Do the right thing at the right time. Remember, uko huku peke yako. Huyo hatakuwahi kuelewa, Mwarabu hatawahi kuelewa. Usiwahi force Mwarabu akuelewe. Hata yeye mwenyewe ajielewi, maisha yake yenyewe ajielewi mahali penye yako. Ameolewa tu lakini ajielewi, ako na watoto lakini ajielewi. So usiwahi bishana na Mwarabu ati huyu mama anielewi, huyu mzee anielewi. You're not here to prove anything. Not unless kama mtu you are being tortured. That is the time sasa you have to raise your voice usikike kule nje. But kama ni kazi pale ndani, kitu yote anakwambia, kuosha, mara saa zingine huwa wanasema ukiosha, they are like hapana, hapa pajang'ara. Saa zingine hata unaambiwa rudia and what, enda tu rudie pole pole tu, fanya kazi. Na kama ni ku raise voice pia nayo ongea. Kuna vitu zingine it's too much because utashinda tu umekuwa kama, it's totally too much. So wewe ndo utajua jinsi ya kulea Mwarabu wako. Tutakupatia ushauri, lakini wewe ndo uko pale ndani ya nyumba, wewe ndo unajua kenye unapitia. Okay, nyumba hazifanani. So wewe tafuta njia, hiyo njia enda nayo.